Mmeniomba mimi mambo ambayo mnaona ni kilio chenu. Mmeniomba la kwanza nini? Umeme. La pili maji. Sijasikia hata mmoja ameniomba pesa, utupe shilingi 10,000 10,000. Mmeomba mambo ya jumla, hela za kumpa mtu mmoja mmoja hazipo. Sana sana zitatugombanisha tu, huyu atapewa, huyu atakosa, na pengine akitoa hizo hela ndio hawezi kufanya mambo mengine, ameshaishiwa. Na hiyo ni akili ndogo, kupeana visenti vidogo vidogo. Akili kubwa inawaza mambo makubwa ya maendeleo. Ndio Nyasa hii haiwezi kuwa ya kupeana visenti vya kunywea pombe. Nyasa hii lazima tupambane kuleta maendeleo yetu. Hapa Miungu, umeme huu mnapata nguvu ya kuuomba kwa sababu mnauona ule pale, mmeshauona, lakini usingekuwepo hata nguvu ya kuomba msingekuwa naye. Kitongoji hiki cha Miungu kitapata umeme si muda mrefu. Lakini kazi hii mlioifanya leo ya mapokezi makubwa kama haya, nyinyi mmeweka maji ya betri kwenye kidonda. Nitapambana kweli kweli ili muupate mapema iwezekanavyo. Akina baba tumedhamiria kuwasaidia. Siku za nyuma akina mama ilifikia mahali zaidi ya kilimo, hafanyi shughuli yoyote, hafanyi biashara, hapambani. Kila wakati vurugu, maugomvi mengi yalikuwa kwenye nyumba zetu kwa sababu ya kutegemea kila kitu afanye baba. Nilikuwa naambia kina mama, huyu baba ana kichwa kimoja, mikono miwili, miguu miwili kama wewe, kwa nini usimsaidie? Leo wanawake wa Nyasa mmenisikiliza. Wanawake wa Nyasa wote sasa kila mtu anajua namna ya kutafuta fedha halali ili msaidie. Mambo mengi makubwa makubwa yanaendelea. Kujifungua tunaongeza zahanati. Sasa hivi hapo tukienda hapo ni Tindo Asili tunaenda kuzindua zahanati ambao wale walikuwa wanakuja mpaka wafike huko. Pale Kingilikiti sasa hivi kuna kituo cha afya na muda si mrefu hata upasuaji utaanza. Lulimbo sasa hivi kuna zahanati pale. Mpepo zahanati inaanza muda si mrefu. Mipotopoto zahanati inaanza muda si mrefu, na hizo nyingine zilizokuwepo zimeimarishwa. Mambo mengi, maji yalikuwa ya shida. Hata pale Tingi nilikuta akina mama wanapigana kwa ajili ya maji. Saa hizi maji yapo yanaendelea. Hapa Ulumeme tu juzi tayari kuna mkandarasi pale Kigongo pamoja na Mbanga, tayari mradi wa maji unaendelea. Na waamini watu wangu, nyinyi mmeiva, mnafahamu mnako kwenda, mlikotoka na mnakoenda. Mshikilieni rais wetu Mama Samia.
Stella Martin Manyanya, mbunge wa jimbo la Nyasa.
Piga makofi.